Hamjambo na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary.
Mimi ni Ivona Kamuntu.
Tusogee basi kwa muktasari. Ghasia za tikisa bunge nchini Uganda, kisa muswada wa ukomo wa umri wa rais.
Uchaguzi wa Kenya wasalia njia panda, huku kila upande ukiweka masharti.
Serikali hii iko imara, vyombo vya usalama na ulinzi vya nchi hii viko imara.
Serikali ya tamba, hakuna mhalifu atakayeonyesha makucha yake.
Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ndiye awe anayapokea maandamano.
Maandamano ya amani yapo njiani, kisa ni kudai katiba mpya.
Tunaanzia Uganda ambako spika wa bunge la nchi hiyo leo amekuwa na kibarua kigumu kuongoza kikao cha bunge kutokana na polisi kukabiliana na waandamanaji, huku ulinzi mkali ukiwekwa maeneo mbalimbali ya bunge hilo. Wabunge wa upinzani waliahidi kufanya kazi za bunge kuwa ngumu kutokana na uamuzi wao wa kupinga mabadiliko ya katiba ya nchi hiyo ili rais aliyoko madarakani Yoweri Museveni aweze kugombea tena nafasi hiyo ya urais. Mwandishi wetu wa Maziwa Makuu Kasim Kaira alikuwa bungeni.
Alipoanza safari yake kuelekea bungeni leo, lazima Spika Rebecca Kadaga alijua kibarua kigumu alichokuwa atakabiliana nacho, lakini bila shaka sio kwa kiwango kilichojitokeza. Kwanza, ulinzi mkali bungeni, huku wabunge hasa wa upinzani wakisakwa kuona kwamba hawaingizi vitambaa vyekundu walivyofanya alama ya kampeni yao. Lakini hadharani, mbunge Odongo Otto aliweza kuwaponyoka walinzi na kuingia akiwa amevaa kitambaa chekundu. Saa chache wabunge kadhaa waliweza kupenyeza vitambaa vyao wakiongozwa na kiongozi wa upinzani bungeni Bi Winfred Kiiza.
Tunaamua kuvaa red ribbon kwa juu hatutaki tena violence. Tunatumikisha red ribbon kuambia watu yetu hatutaki kukamata kwa hii constitution yetu.
Lakini mbunge Ibrahim Abiriga wa chama tawala, ambaye alianzisha mjadala huu hadharani wa kuondoa ibara ya 102B, alikuwa na imani katiba itaguswa.
Ilikuwa iko bunge sasa nategemea kitu ile kubwa kubwa ambao watu vile nategemea, sisi nategemea watu vile nategemea. Therefore bunge hakuna shida.
Lakini bado mswada ambao mlikuwa mnataka kuleta ule wa kuondoa bado haijaja.
Itakuja, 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 no problem, itakuja.
Ndani ya bunge na kufanana na Alhamisi ya wiki iliyopita, idadi ya wabunge waliohudhuria ilizidi viti. Upande wa serikali ukiwakilishwa karibu na baraza lote la mawaziri wakiongozwa na Waziri Mkuu Dr. Ruhakana Rugunda. Mwanasheria mkuu wa serikali na naibu wake, kitu ambacho si cha kawaida, walihudhuria pamoja. Upinzani uliamua kuingia kwa mtindo, rangi nyekundu ikifunika eneo lao. Spika bungeni na biashara kuanza kwa maombi kama kawaida. Kwanza anaomba wabunge wavue vitambaa vyekundu kwani sio mavazi ya bungeni. Kisha spika anasoma orodha ya mada za kuzungumziwa. Ndani yake pendekezo la kuondoa ibara ya 102B, na mbunge Rafael Magezi ndiye alikuwa awasilishe. Ilikuwa kama kugusa mzinga wa nyuki. Kiongozi wa upinzani anamshutumu spika kupenyeza mada ambayo haikuwa kwa mpango wa leo. Vurugu zinaanza bungeni. Spika anasisitiza kuwa ana haki na ya nini kitakachozungumziwa bungeni. Muda mfupi mbunge mwingine wa upinzani alalamika uwepo wa watu wenye silaha ndani ya bunge. Hali ya wasiwasi inaigubika bunge huku msako wa silaha ukifanywa. Hakuna iliyopatikana pale.
Ila mbunge Kibule aliombwa atoke nje, ishara ya kuwa labda ndiye alishukiwa. Upinzani ulitaka kwa nguvu wabunge wote wasakwe kwanza, la si hivyo bunge halingeweza kuendelea, kwani walihofia usalama wao. Hatimaye kazi za bunge zimefanywa ngumu kama wa upande wa upinzani walivyotaka kufanya. Wameingia bungeni na kuanza kuleta fujo, hasa kuhusu mswada ambaye ilikuwa inatarajiwa kuletwa ndani ya bunge. Wanasema kwamba spika wa bunge amepenyeza kipengele ambacho kingekubalia kuanza kuzungumzia ibara ya 102 b ambayo upinzani wanasema haikuwa wakati wake. Hii ilikuwa kama takatiki ya kuchelewesha muda mswada wa Raphael Magyezi usipate nafasi. Baada ya vuta ni kuvute, bunge liliweza kuendelea, ila sijawahi kumuona spika akiwa katika hali kama hii ya kushindwa kudhibiti bunge, hasa kuwa wengi wanamuogopa kwa ukali wake. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa bungeni.
Na kwa huko nchini Kenya, polisi wamefyatulia gesi ya kutoa machozi wafuasi wa upinzani waliokuwa wakiandamana nje ya ofisi ya tume ya uchaguzi jijini Nairobi leo. Ben Mongonda ameandaa taarifa kamili.
Ni kizaazaa katika ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya Kenya jijini Nairobi. Polisi wakiwatawanya waandamanaji wa upinzani waliozingira ofisi hizo kwa madai kuwa maafisa wa tume hiyo wajiuzuru kwa kuwa wamebainika kuvuruga uchaguzi wa Agosti 8.
Naandamana leo kwa vile ya kura ya tarehe 8 mwezi wa 8 ile ilipigwa. Tunaandamana ile uchafu iko pale kwa IEBC watoke, cause Chiloba yalileta hizi mambo zote.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga anaungana na waandamanaji hao akisema makamishna wa tume ya uchaguzi walibainika kufanya udanganyifu katika uchaguzi uliomnyima ushindi.
We are in one of those dark moments in the history of our nation once again.
Kwa mara nyingine, tuko katika giza nene katika historia ya nchi yetu.
We are confronted with the layers upon layers of deceit and deception that we must not allow to reign.
Tunakabiliwa na tabaka juu ya tabaka la uongo na udanganyifu, lakini hatuwezi kuruhusu hali hiyo itawale.
The layers of our many calamities occurred last month when the presidential election was brazenly stolen in full view of Kenyans and the world.
Alama za majanga yetu makuu zilionekana mwezi uliopita wakati uchaguzi wa rais wa sasa uliibwa kwa kushuhudiwa na Wakenya wengi na dunia. Ilikuwa mara ya tatu mfululizo kwamba uchaguzi wa watu unaporwa.
It was the third time in a row that the people's electoral will had been hijacked.
Kiongozi huyo wa NASA amezidi kueleza kuwa wanachokabiliwa nacho sasa ni kutotendeka haki iliyovuka mipaka katika uchaguzi. Anasema si juu ya nani ni rais halali wa Kenya au juu ya wizi dhahiri wa urais, bali hali hiyo haikubaliki kabisa. Anasema mkasa wa jana na ambao wanatakiwa kukabiliana nao kabla haujawatafuna si kuibiwa kwa uchaguzi, isipokuwa ni IEBC, Jubilee na taasisi kadhaa za ndani na za kimataifa wamedhamiria kutenda udanganyifu ambao ulifanyika katika uchaguzi wa Agosti 8. Kwa upande mwingine, wafuasi wa chama tawala nao pia waliandamana wakitaka kusifanyike mabadiliko yoyote katika uongozi wa IEBC. Uhuru Kenyatta, ambaye kuchaguliwa kwake kwa mara ya pili katika uchaguzi uliofanyika Agosti 8 kulitanguliwa na mahakama ya juu ya Kenya, amesema tume ya uchaguzi isibadilishwe. Mahakama ya juu wiki iliyopita ilifutilia mbali ushindi wa Kenyatta ikisema tume ya uchaguzi ilishindwa kuthibitisha matokeo na kulikuwa na ushahidi kuwa kulikuwa na ukiukaji wa kanuni za uchaguzi na mambo yasiyotakiwa katika kuhesabu kura. Ben Mang'onda, Azam News.
Na basi tunakaribisha, tuko hapa na Bravius Kayoza, yeye ni mchambuzi wetu wa masuala ya siasa. Tutaangalia, tutaanzia kule Uganda, tutakuja Kenya, lakini vile vile hatutaacha kuigusia Tanzania. Karibu sana.
Asante sana Yvonne.
Uganda leo wabunge wamezizima, maana ni kama vile Afrika Mashariki yote ilikuwa imekaa inakodoa macho kwenye bunge la Uganda. Kubwa ni sehemu ya ukomo wa umri wa uongozi, hususan ukienda kugusa katiba. Hii ni kusema ni nini kwa Uganda?
Nafikiri ni kweli kwamba tunaweza kuitazama kama Uganda, lakini kuna tatizo la msingi ambalo liko katika bara la Afrika na hasa katika eneo letu. Hili linaashiria tu mgogoro mkubwa sana ulioko katika demokrasia ya kileo. Demokrasia hii tulionayo hasa ya kiliberali baada ya mageuzi ya katiba ya Marekani na ule mkataba wa Magna Carta wa karne ya 12, ambao demokrasia ilihama kutoka kwa watu wenyewe na ikahamia kwa mabwenyenye ama wa mamlaka ama wa kiuchumi. Ndicho tunachojaribu kukiona. Na demokrasia kila wakati inajaribu kutengeneza migogoro alafu inaishi kwenye migogoro yenyewe. Na watawala kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba wameweza kuitumia vizuri swala hili. Sasa kwa nchini Uganda, Yoweri Kaguta Museveni na kinachoendelea tujaribu kuona kwamba tunashuhudia mgogoro wa kwanza, yani aina hiyo ya mgogoro ndani ya demokrasia. Lakini lipo jambo la pili, na hili ndilo muhimu kuliko yote. Katika mageuzi ya katiba ambayo tumekuwa tukielezwa, na labda hili ni dokezo pia, umezungumza habari ya Tanzania na sehemu zingine ambazo wako katika mchakato wa kubadilisha katiba.
Tutaenda huko, nataka kwa Uganda peke yake kwanza.
Kwa Uganda kinachojaribu kuonekana ni kwamba hakuna mabadiliko ya msingi yanayojaribu kuhusisha kwenye ile hoja ya kwanza, kuhusisha mabadiliko yenyewe ya katiba na misingi ya watu, na si jambo jipya. Ukijaribu kufuatilia sana utakuta kwamba katika mabadiliko makubwa sana ya katiba walioifanya nchini Uganda, kitu kimoja kilikosekana, na hiki ni kitu ambacho katika mabadiliko ya kileo wanasema kuwa na ile dhana inaitwa basic doctrine, yaani katika katiba yenyewe kuna vitu mnasema kwamba havitaweza kubadilishwa na bunge kwa njia yote ile, hasa kwenye miula ya watu kuwa marais au viongozi wa nchi hiyo, mpaka pale mtakapokuwa mmekwenda kwenye kitu kinaitwa referendum. Katiba ya Uganda inaonyesha hilo tobo la kuna ambayo kimsingi wanaweza kukataa masuala ya katiba juu ya umri wenyewe, umri au muda wa kuwepo mamlakani, wale ambao wako mamlakani, na wakaamua kulitumia bunge kufanya wanachotaka kukifanya.
Kwa hivyo unavyotaka kusema pamoja na sarakasi zote hizi wataishia patupu.
Hiki ndicho kinachotokea nchini Uganda. Wanaotaka
Upande wa utawala wanaotaka kupenyeza ajenda hiyo ya umri wataishia patupu,
ni ngumu sana kuwazuia. Nachotaka kusema hapa ni kwamba wanayo nafasi kubwa ya kufanya vile, kwa sababu katiba yenyewe ina hilo tobo, na tobo ni kwamba wana uwezo wa kubadilisha mihula ya kuwepo mamlakani bila kwenda kwa watu, wakapitia bunge.
wakatumia bunge.
Kuna hoja hiyo wanasema kwamba bunge linawakilisha watu. Na niongeze kidogo hapa Yvonne, ni kwa nini?
Kwa sekunde kadhaa.
Ni kwa nini? Ni kwa sababu ukijaribu kuangalia katika nchi ambazo demokrasia yake ni pana, ushindani mkubwa, chama kiwezi kupata mfano theluthi mbili ya kura, ni ngumu sana kufanya kitu kama hicho. Lakini kama nchi kama Uganda na nchi zinazofanana na hizo, ni kwamba kama una bunge ambalo ndani ya chama kimoja kinaweza kupata theluthi mbili, huo msingi wa basic doctrine unakuwa umekufa, na kwa hiyo ni rahisi zaidi kufanya wanachofanya.
Twende Kenya. Wanachokumbana nacho leo kimsingi kinatokana na mabadiliko ya katiba. Wao waliamua kuja na katiba mpya kabisa tofauti. Bado ni kiu ile ile ya kutafuta mabadiliko ya wananchi kuwaletea maendeleo, ama bado ni kiu ya uchu wa madaraka?
Kwanza kuna njia mbili. Ya kwanza lazima tuangalie katika masuala ya mabadiliko yenyewe. Jamii ambayo kila wakati haifikirii jinsi ya kujibadilisha, ya kubadilika, ni jamii iliyokufa. Na ukiwa na jamii ya aina hiyo utarajie kwamba hakuna matokeo yoyote yale. Lakini la pili, ukiangalia kwa muktadha wa Kenya, kwa bahati nzuri sana, habari nzuri tunayopata kutoka Kenya ni kwamba ni jamii ambayo imejiondoa katika usasa, yani modernization, na ikaingia katika ustaarabu. Katika ustaarabu kwa maana hiyo, kwa lugha ya Kiingereza civilization. Unaposema kwamba unataka kuwa jamii iliyostaarabika, hasa kila wakati utataka kuhoji masuala kadhaa kadhaa hayo ambayo inakuwa yanatokea. Kwa hiyo nchini Uganda, nchini Kenya, ambacho kinatokea hivi sasa ni hicho ambacho tumekishuhudia toka uchaguzi unaanza.
Lakini mpaka hivi sasa wako kwenye mkwamo hivi.
Wako kwenye mkwamo. Lakini nafikiri ni zaidi baada ya hapo, si swala hasa la kikatiba nchini Kenya, ni zaidi ya hilo. Kumbuka kwenye hoja ya kwanza nilisema kuhusu Uganda, Kenya ni tofauti. Kwenye swala la muda wa kukaa mamlakani nchini Kenya, bunge haliwezi kufanya hivyo. Bunge kimsingi, na saizi wako bungeni kwenda kubadilisha zile sheria za baada ya matokeo inakuwaje, wanaweza lakini hawezi kubadilisha muda wenyewe. Sasa wamejikuta kwamba hata hiyo inayo mapungufu makubwa. Kwenda mbele zaidi, nafikiri kwa Kenya linavuka mipaka ya kikatiba, unakwenda kwenye njia hasa za jinsi gani za siasa ambazo zinakuwa zinatumika, na kila upande mmoja ukijaribu kutumia matobo hayo yaliyoko kwenda mbele. Na kwa swala hili mahususi, nafikiri kwa sababu tumesema ni zaidi ya katiba, kuna njia kubwa itapaswa kuchukuliwa haraka sana.
Unachojaribu kiona hivi sasa ni kwamba kama NASA kwa mfano watafanikiwa, IEBC siweze kufanya uchaguzi, wanaanza maandamano, IEBC akasema hatuwezi kufanya, maanake ni kwamba watapaswa kurudi mahakamani. Wakienda mahakamani, Supreme Court itasema kwamba hakuna uchaguzi, na kama hakuna uchaguzi maana yake ni kwamba rais watataka hiyo take care government. Lakini katiba yenyewe, turudi kwenye hoja yako kwamba katiba, ukiangalia ibara ya 3 ya katiba ya Kenya inasema ni marufuku kabisa na kimsingi ni uhaini kuzungumza aina yoyote ile ya serikali. Kwa sababu mahakama itasemaje kuhusu hilo kama itasema kuwepo take care government? Lakini kumbuka Martha Karua ameenda mahakamani, anasema uchaguzi wote ufutiliwe mbali. Maana yake ukiufuta ule uchaguzi moja kwa moja, hata huyu speaker wa bunge Justin Muturi ambaye anaweza akawepo katika serikali ya muda anapoteza ubunge wake, na maana yake hakuna mtu wa muda, nchi inaingia kwenye anarchy.
Kwa muda.
Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba lipo tatizo kubwa sana kwenye misingi yenyewe ya katiba, lakini zaidi ni swala la kisiasa nchini Kenya.
Tuje Tanzania. Yanayoanza kujitokeza hivi sasa ni kwa baadhi ya wabunge, akiwepo John Heche akisema yeye anataka kupeleka hoja binafsi, anataka ukomo wa uongozi upunguzwe uwe miaka angalau 4, lakini Juma Nkamia anasema miaka 7. Tutasikia jukwaa la katiba hapo baadaye, wao wanaandamana wakitaka kushinikiza katiba mpya. Bado swali linabaki pale pale. Katiba inagusa Afrika Mashariki, ni kiu ya kuleta maendeleo ama bado kuna ajenda za kisiasa zinataka kupenyezwa kupitia katiba?
Ni kweli kabisa kwamba kila taifa lina historia tofauti tofauti. Kwa upande wa Tanzania yapo masuala ya jumla ambayo tumezungumza kwenye hizo zote mbili, lakini kuna mambo ya kipekee. Na mambo ya kipekee kuhusu taifa letu ni utamaduni mpya labda ambao umeanza kuibuka, ambao ulikuwa haujazoeleka sana. Na hili ni kwa sababu kubwa moja. Tunapita katika kipindi ambacho wale ambao wanadhani kwamba wanaweza wakatekeleza majukumu ya msingi ya kikatiba ya kuwanufaisha watu ni watu wa aina fulani na si wengine. Njia mojawapo ya kufanya vile, na hii haijaanza leo, Profesa George Ayittey mwaka 92 aliandika kitabu akasema Africa Unchained, jinsi Afrika ilivyoachanishwa, na akajaribu kuzungumza jinsi ambavyo kwa kweli imesalitiwa. Kimsingi ni unapokuwa na viongozi ambao wanafika hatua wanafikiria kwamba sasa si tu swala la katiba, lakini sisi labda tuna mamlaka zaidi, tunaweza kuhudumia wananchi zaidi na hakuna watu wengine wanaweza kufanya vile. Lakini la pili yake, kwa sababu umesema upande Nkamia ni mbunge wa chama kinachotawala, John Heche ni mbunge wa chama cha upinzani.
Upinzani.
Wanapofika katika hatua hiyo na mambo yanayofanyika, hautakosa kuyaweka kwenye lugha aliyoitumia hivi karibuni Profesa PLO Lumumba akiwa katika chuo cha Limpopo wiki mbili zilizopita. Anasema kwamba ili songo mbingo la kubarehe katika masuala ya demokrasia katika bara la Afrika linapaswa kuondoka mara moja, kwa sababu ni hali ya kwamba mmoja anakuja na hoja moja, mwingine anakuja na hoja ya pili, katika kushindania ni nani anaweza kushinda katika hoja zile. Lakini kimsingi wanaokuwa wanaumia zaidi ni wale ambao wanatawaliwa.
Kuna la mwisho ambalo linagusiwa na wachambuzi wa kisiasa na hata waangalizi wa masuala ya kimataifa kwamba pamoja na yote haya yanayoendelea kufanyika, kwa sababu yanafanyika katika nyakati moja, kuna ajenda ya mataifa ya magharibi kuingilia katiba za huko Afrika Mashariki na pengine kuleta mtawanyiko hivi wa kisiasa na mitafaruku. Unaiona?
Ni nadharia ambayo inaweza kuwa inazungumzwa, lakini nafikiri haina mashiko makubwa sana. Nataka kukumbusha Mobutu Sese Seko alitumia hoja ya namna hiyo nchini Zaire wakati ule DRC kuendelea kubaki mamlakani, akisema kwamba hawa wazungu kutoka nje wanafanya hivi na akalazimisha watu wao wanavaa hata yale makofi yake, lakini msingi alikuwa anafanya hayo. Nafikiri tatizo kubwa sana liko katika bara la Afrika. Ukianzia kwa Paul Biya nchini Kameruni, jaribu kwenda Idriss Deby Chad, ukienda kwa Zimbabwe kwa Robert Mugabe, Museveni. Hizi ni hali ambazo ziko katika bara la Afrika, na kwa sababu hao watu wanapokutana kama ambavyo wanaita ni jamboli, wanakutana kuzungumza mambo ambayo wakati mwingi hayahusiani na Afrika yenyewe, wanajikuta muda wote wanataka kusapotiana, na wakati huo wanasema tunayo dira ya Afrika mwaka 2063 ya kuondoa mataifa yalipo. Nafikiri kabla ya kurusha mawe kwenye mataifa ya nje, lazima tujicheck sisi wenyewe katika mataifa ya kwetu hapa.
Asante sana. Ni Bravious Kahyoza, mchambuzi wa masuala ya kisiasa.
Na Mahakama Kuu Kanda ya Sumbawanga mkoani Rukwa imehukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa watu 6 baada ya kuwakuta na hatia ya kumuua ndugu yao Raymond Kamande wakimtuhumu kwa ushirikina. Hukumu hiyo imetolewa na Jaji Dr. Adam Mambi baada ya kuridhika na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, na upande wa mashtaka ulikuwa na mashahidi 6 ili kuthibitisha mashtaka hayo. Waliokutwa na hatia ya mauaji ya ndugu yao pamoja na Ferdinand Kamande, Peter Mpandisharo, Edes Kamande, Steven Sikanda, Henrik Nguvumali na Anatory Kamande, huku Alistidi Kamande na Will Brody Kamande wakiachiwa huru.
Ilielezwa mahakamani hapo kuwa siku ya tukio nyakati za usiku, washtakiwa wakiwa na silaha za jadi kama vile mapanga, nondo, mawe, majembe walivamia nyumba ya Kamande na kugonga dirisha kisha kuvunja mlango, ambapo Kamande alikimbia kuelekea kusikojulikana. Akitoa adhabu hiyo, jaji wa mahakama hiyo Dr. Mambi alisema ameridhishwa na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo na upande wa mashtaka, hivyo kwa kutumia kifungu cha sheria ya makosa ya jinai namba 196 sura ya 16 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2002, anawahukumu watu hao sita kifo kwa kunyongwa.
Twende mitandaoni na tumekuuliza yale ambayo yanaendelea Uganda, Kenya na hapa Tanzania. Ni kiu ya maendeleo ama wakati bado? Ndugu yangu Hussein Nasoro wa Nzega, Tabora, hakika ni kiu ya mabadiliko ya nchi moja moja. Hii ya miaka 5 hadi 7 bado haijanishawishi kabisa. Salum Abdi wa Tapika Rufiji unasema nafikiri muda bado, ni vyema tukasubiri na kuwashirikisha wananchi ili waamue hatima yao, kwa vile wameamua kuendesha kidemokrasia ili kuepuka vurugu na umwagikaji wa damu bila hatia. Harun Chilimba wa Tandahimba mjini unasema kutokana na mabadiliko ya mfumo wa maisha ya Kiafrika kuna haja ya kupata katiba mpya. Lamek Daniel wa Mwanza Tanzania unasema wewe unaona ni mabadiliko ya nchi moja moja. Twende kwenye ukurasa wa Twitter huko ambako nilipita pita nilikutana na ujumbe wa waziri wa mambo ya ndani Mwigulu Nchemba akigusia lile tukio la Tundu Lissu. Anasema hakuna haja ya kuleta wapelelezi kutoka nje, kuweni na imani na vyombo vya ulinzi. Ni kauli ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Mbali na Mwigulu Nchemba, Twitter nyingine ni Ali Saleh, mbunge huyu, kwa yale yaliyoendelea Uganda. Hivi huku Uganda hakuna spika ndani ya bunge lao? Huyu ni mbunge wa Tanzania akiongelea bunge la Uganda. Mbali na huyu, leo aliyetia fora sana kwenye bunge la Uganda ni huyu mbunge Odonga Otto. Yeye huyu alijaribu kuwaambia maafisa waliokuwa wakimzuia kuingia ndani ya bunge kwamba kwa nini mnanizuia, kwa kifungu gani? Mimi naweza kuvaa vyovyote vile ninavyotaka, msitamani nitoe kitambaa changu kichwani, maana siku yote naweza nikaja nimevaa hata nguo ya ndani. Alizua mjadala mkubwa sana kwenye Twitter na hata kwingineko. Charles.
Naam, asante Ivona. Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari. Tutarejea baada ya muda mfupi, usiende mbali. Serikali yasema hakuna mhalifu atakayetamba kwenye awamu hii. Jukata yajipanga kufanya maandamano ya amani kudai katiba mpya.
Karibu, hii ni Azam News, uko nami Ivona Kamuntu, mwenzangu ni Charles Hilary. Mradi wa mabasi yaendayo haraka DART unatarajia kupata mtoa huduma mpya mwishoni mwa mwaka huu kwa ajili ya kuanza kazi rasmi ya kutoa huduma hiyo ya usafiri baada ya huduma ya mpito kumalizika. Mkurugenzi mkuu wa mradi wa mabasi yaendayo haraka Mhandisi Ronald Rwakatare amesema hayo wakati alipozungumza na mwandishi wetu Estabela Malisa na kuwataka watumiaji wa mabasi hayo kuvuta subira kuhusu upatikanaji wa kadi mpya za kusafiria ambazo zitazoletwa hadi mtoa huduma mpya atakapoanza kazi. Huduma hii ni awamu ya kwanza miongoni mwa 6, ambapo mapema mwakani zitaanza awamu 3, ambapo vile vile awamu hii ya kwanza itafikisha mabasi 305, tofauti na ilivyo hivi sasa kuna mabasi 140.
Huduma ya mpito yenyewe imekadiriwa kuwa ni wa muda wa miaka 2 tu. Sasa tulipoanza tulianza na kadi 200,000 na kadi 200,000 zimeuzwa na zote zimeisha mapema na zinahitajika sana. Lakini mpango wetu tulionao ni kumpata mtoa huduma kamili. Huyo mtoa huduma ndo atakuja kutoa na hizo kadi. Sasa mchakato wake ulishaanza Na unaendelea. Mfano tukisema tuongeze kadi, kwa sababu zile kadi ina unyeti wake kwamba ni kadi za kielektroniki ambazo zinaunganika, miamala yake inaunganika moja kwa moja na mabenki. Kwa hiyo inatakiwa huyo mtu anayekusanya nauli akubali kuzimiliki, na vile vile tunakuwa na mkataba naye, hasara yoyote itakayotokea kutokana na miamala itakayofanyika anabeba dhamana yeye. Imefikiriwa ni busara kumsubiri tumpate, kwa sababu sasa hivi ukilazimisha kwa njia yoyote nyingine kuleta kadi zingine, kuna risk kwamba huyu atakayekuja anaweza akazikataa kwamba kwamba labda hazifanyi kazi na mfumo anaoleta, na hiki ni kipindi cha mpito.
Kuna kadi 200,000 ambazo zipo kwa sasa ambazo ni zimekwisha na ziko kwa watu, zinaendelea kutumika au ni mpaka mtoa huduma huyo mwingine apatikane?
Za saizi zinatumika na tunategemea kwamba atakapopatikana akizipitia, ni matarajio yetu kwamba atazikubali ziendelee kutumika.
Na kwa sasa bado mtoa huduma ambaye anataka kuja kutoa huduma hii anaruhusiwa kuendelea kuomba kushiriki katika zabuni hizo ambazo mlizitangaza?
Yaani haiwezekani, kwa sababu zabuni ilitangazwa na ilikuwa na siku ya mwisho ya kuwasilisha, ya kununua nyaraka kwenda kujaza na kurejesha. Lakini niliambiwa wapo kampuni za wazawa pamoja na kampuni za nje. Atakuwa analipwa kwa kazi anayoifanya, kwa kilomita atakazokuwa anatembea kutoa huduma. Kuna mfumo wa namna kumlipa ambao utakuwepo. Tumekuwa na changamoto ya kuweza kukidhi vigezo vinavyotakiwa kutoa huduma aina hii, kwa sababu ni watu walikuwa wanaendesha huduma ya daladala, lakini huduma hii kidogo inaendeshwa tofauti, inatakiwa uende sana na ratiba. Lakini tunategemea pia tutakapompata mtoa huduma wa pili, na hata huyu mtoa huduma ambaye anatoa huduma sasa hivi tunatarajia naye kwa uzoefu atakuwa anaendelea kuwa na ufanisi mzuri zaidi wa kuzingatia ratiba tofauti na mwanzo.
Kuhusiana na hizi kilomita kuzipima, ambapo mtoa huduma rasmi ambaye atakuja mtakuwa mnazipima, mtakuwa mnazipimaje kujua kwamba ametumia hizo kilomita na gharama zake zikoje?
Sasa huwa kuna mfumo wa kielektroniki ambao unasimamia mabasi pamoja na yale ya kusanya nauli. Tumekuwa tukiendelea kusimika hatua kwa hatua, na hatua ambayo tumefikia ni kweli tunaweza nauli inakusanywa, mabasi yanaweza kaonekana, lakini tunaendelea kusimika ikiwemo na kuja kuwa na kitu inaitwa chumba cha control room.
Ni Mhandisi Ronald Rwakatare, mkurugenzi mkuu wa mradi wa mabasi yaendayo haraka DART, alipozungumza na Estabela Malisa. Serikali imeonya hakuna mhalifu atakayebaki salama kwenye awamu hii, kwani vyombo vya ulinzi na usalama vipo imara kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani na utulivu. Onyo hilo limetolewa na naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Hamadi Masauni wakati akikagua eneo litakalojengwa ofisi za kanda maalum mkoa wa Pwani. Raymond Nyomuhula anatueleza zaidi.
Naibu Waziri Masauni amesisitiza kuwa vyombo vya ulinzi na usalama vipo imara kuhakikisha wananchi wanaishi kwa amani na utulivu.
Serikali hii iko imara, vyombo vya usalama na ulinzi vya nchi hii viko imara, hakuna mtu ambaye atatoka salama. Na tunashukuruni sana sana wananchi kwa kazi kubwa mlioifanya ya kutusaidia, kutupatia ushirikiano na taarifa mbalimbali zilizopelekea kuwakamata wahalifu. Na naombeni sana kwamba kama katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema kwamba mbali ya ukweli kwamba ndio vyombo hivi vipo, kama polisi ipo ina jukumu la kulinda usalama wa raia na mali zao, lakini jukumu la msingi la usalama ni letu sisi wananchi. Na mafanikio haya tumeyapata ni kwa sababu ya ushirikiano wenu. Wananchi oye!
Mbunge wa Rufiji Mohamed Mchengerwa amesema hivi sasa hali ni shwari katika maeneo hayo na shughuli za kimaendeleo zinaendelea kama kawaida.
Tulikuwa hatujui Wakitoka nyumba ya huyu wataingia nyumba ya nani? Kweli uongo? Lakini leo hii tumetembea kifua mbele kwa sababu ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli, viongozi wote wa ulinzi na usalama, tunalipongeza jeshi la polisi, tunapongeza vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Tunawashukuru sana na hatuna cha kuwapa, Mwenyezi Mungu ndiye atakayewapa.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji unaojumuisha wilaya za Mkuranga, Kibiti, Rufiji na Mafia, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Onesmo Lyanga amewataka wakazi wa wilaya hizo kuendelea kutoa taarifa za wahalifu.
Kama wanaweza wakapatikana hao kina mama, basi waje watupe taarifa kuhusiana na wahalifu ambao kwa njia moja ama nyingine inaonekana kwamba waliweza kuwa wameshiriki katika matukio ya kihalifu, nasi tutachukua hatua, lakini haina maana kwamba umfukuze mwananchi mwenzako asiweze kuishi hapa, atakakaishi wapi? Na hii ni nchi yake, kwa hiyo ni Mtanzania, hujamnyang'anya Utanzania.
Katika miezi iliyopita mwaka huu, hali ya usalama mkoa wa Pwani ilitetereka, huku wakazi wa mkoa huo wakishuhudia mauaji ya zaidi ya watu 30 na hivyo serikali kuchukua hatua madhubuti za kukabiliana na wahalifu.
Jukwaa la Katiba Tanzania JUKATA limepanga kufanya maandamano ya amani nchi nzima kushinikiza ufufuaji wa mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya pamoja na kumpongeza Rais Dr. John Magufuli kwa kazi ya kijasiri anayofanya. Tamko la kufanyika kwa maandamano hayo ya amani limetolewa mjini Dodoma baada ya kumalizika kwa mkutano wa siku mbili wa JUKATA, huku wakidai kuwa wameandika barua mara kadhaa za kuomba kuonana na rais bila mafanikio. Meneja mradi wa bodi ya JUKATA Mcheleli Machumbana ndiye amesoma maazimio hayo akiwa pamoja na mwenyekiti wa bodi hiyo Hebron Mwakagenda na kubainisha lengo lao la kuendelea kupigania katiba mpya.
Na katika maandamano haya tumepanga Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ndiye awe anayapokea maandamano ya kitaifa kuhusu kumpongeza yeye na pia kumuomba akamilishe mchakato wa katiba ili sasa jitihada zake ziwe na msingi wa kikatiba, ziwe na nguvu za kisheria kwa yale yote anayoyafanya, kwa sababu bila msingi wa kikatiba ama msingi wa kisheria, tunaamini jitihada zake hazitakuwa za kudumu, na sisi tunataka tuweke misingi imara. Hata akitoka yeye akaja mwingine, atabaki kuwa katika historia kwamba alinyosha nchi, alileta katiba mpya na alirudisha utukufu wa utumishi wa umma katika taifa la Watanzania.
Na sisi tutajitahidi kwa nguvu zetu na akili zetu na uwezo wetu wote kuhakikisha kwamba yale majukumu ambayo tumepewa basi tunayatekeleza, na tunahakikisha kwamba tunahamasisha wananchi, tunashauriana na viongozi wa kitaifa kuhakikisha kwamba mchakato unarejea na swala la katiba tunalifunga, tunaliweka vizuri na kupata katiba ambayo itatusaidia sisi sote kama Watanzania.